Ili nyumba ya Mungu ipate chakula cha kutosha, ili nyumba ya Mungu isipungukiwe. Ndio maana anasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwa Mungu. Muone kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni hata mkapata mahali pa kuziweka baraka au la. Ile au la, kama haukutoa hauwezi kubarikiwa. Kwa hiyo zaka nyumbani mwa Mungu inafanya nyumba ya Mungu iwe na utulivu, inamfanya mchungaji awe na utulivu, inafanya madhabahu iwe na utulivu katika nyumba ya Mungu, kusipungukiwe na kitu chochote.
Unaweza ukatusaidia kidogo hapo?
Yes.
Mtu anapotoa zaka kanisani, hiyo pesa inatakiwa ifanye yapi?
Ndio, nianze kwanza niongozwe na neno la Mungu.
Amen.
Neno la Mungu linasema katika Malaki, kama ndugu yangu alivyosema hapa, katika Malaki sura ile ya 3 ule mstari wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Anaongeza kusema, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata kiwepo nafasi, hata isiwepo nafasi ya kutosha. Tunaposoma hivi, Mungu anazungumza watu wapeleke zaka kamili. Lakini kutokana na swali lako sasa, umeniuliza swali zuri. Niseme zaka ilitakiwa tangu enzi na enzi itumiwe na Walawi na makuhani. Ninaposema Walawi, nina maana ya kwamba Walawi walikuwa ni watumishi waliokuwa wanafanya kazi katika hema ya Mungu, hema ya kuabudia. Walawi hawakuwa na urithi wa aina yoyote, hata walikozaliwa kwenye koo zao hawakuwa na urithi, walitengwa rasmi kutumika hekaluni tu. Kwa hiyo hao ndio wanazungumziwa katika Malaki, kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Walikuwemo watumishi ambao wametengwa rasmi kama vyombo vya kumtumikia Bwana. Kwa hiyo hao Walawi walipokuwa wamepokea zaka kutoka kwa washirika wao, na wao walitoa zaka ya zaka. Zaka ya zaka, kwa maana kwamba wewe umepata zaka, unapaswa utoe na wewe zaka. Walitoa Walawi kwa kumpelekea kuhani mkuu. Kwa hiyo kuhani mkuu alikula zaka iliyotoka kwa Walawi, na Walawi walikula zaka iliyotoka kwa washirika. Hiyo tunaipata katika Mwanzo. Ukisoma Mwanzo, twaweza kuona katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 14 ule mstari wa 17 mpaka 24.
Biblia inasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka kumlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi.
Hapo Ibrahimu alitoa zaka baada ya kutoa nadhiri yake ya kwamba atakapompigania Mungu akashinda lile kitu ambacho kilikuwa mbele yake kigumu. Abrahamu anatoa nadhiri hiyo na aliitimiza, maana alipeleka zaka. Lakini pia tuna mfano wa pili wa mtumishi wa Mungu Yakobo. Yakobo alimwahidi Mungu alipokimbia nchi za mbali kwamba kama atavuka salama. Ukisoma Mwanzo Sura ile ya 28 tunaweza tukaiona Mwanzo 28 ule mstari wa 20 hadi wa 22. Tuone ahadi ya Yakobo anasema nini.
Biblia inasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Asante, asante.
Sehemu ya 10.
Nitarudi hapo hapo. Zaka ni fungu la 10. Ni 10% ya mapato.
Ndio.
Lakini kwa uhalisia wa binadamu sasa hivi ni kwamba wana ile hofu ya kwamba mimi nimepata milioni 10 wanaleta 100,000.
Labda hapo ndugu mtangazaji niweze kuelezea kidogo. Na huo sasa ndio ugonjwa ambao umeingia makanisani. Mtu ameokoka, amepewa taratibu za wokovu, amepewa taratibu za kumtolea Mungu ili aweze kubarikiwa, lakini anaingiza tabia za duniani. Biblia hapa katika Malaki hii sura ya 3 na mstari wa 8 inasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mwaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Kama ilikuwa, ndugu mtazamaji wa Star TV, ndugu yangu katika Bwana Yesu Kristo, tunayesafiri pamoja kwenda mbinguni, maana sisi ni wageni na wasafiri. Wenyeji wetu hauko hapa duniani, wenyeji wetu uko mbinguni. Sisi ni wapitaji. Lazima upate hizi kanuni ili unapopita uwe salama. Kama zaka yako ilikuwa ni 100,000 ukatoa 99,000, hiyo zaka yako ni feki mbele za Mungu. Maana Biblia inasema toa zaka kamili, na haiwezi katoa matokeo yoyote. Utakuwa umemnufaisha mchungaji au kiongozi wako wa kanisa. Unatakiwa kutoa zaka kamili.
Dr. Bugali.
Ya kwanza niongezee maelezo ya mpendwa wangu kwamba kutoa zaka utambue ya kwamba moja yako ni kipawa chako.
Haleluya.
Ni kipawa chako kinachokutambulisha mbele za Mungu ya kwamba unamtumikia Mungu. Kutoa zaka kamili, harari. Lakini jambo la pili ni kuonyesha utii mbele za Mungu wako. Unapopeleka zaka ni kuonyesha utii mbele za Mungu wako kwamba unamheshimu Mungu hata kwa mali zako pia. Haumuheshimu tu wewe kama wewe, lakini unamheshimu Mungu kupitia mali alizokupatia. Ukumbuke mpendwa wangu mtazamaji wa Star TV ya kwamba mali ulionayo si mali yako wewe kwa akili zako.
Haleluya.
Umeipata kwa neema ya Mungu, na inakupasa wewe uirudishe kwa Mungu kwa shukrani na kwa unyenyekevu mkubwa. Na ndiyo maana anasema, anauliza swali, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Ujanja wa mwanadamu ambao anaweza akasema nikate kidogo halafu nyingine niweke, moyo wako anaujua Mungu, mapato yako anayajua Mungu. Ni vema ungepeleka kihalali na Mungu aendelee kukubariki yale ambayo bado yako mbele yako.
Haleluya.
Shukrani sana Dr. Mwinjilisti Lucas Bugali.
Amen.
Naendelea kukushukuru sana, lakini nikushukuru sana Mwinjilisti Joseph Kipalasha. Mtazamaji wa Star TV, na wewe nikushukuru sana, naendelea kutufuatilia katika matangazo haya ya moja kwa moja. Kubwa zaidi tunaloangazia ni umuhimu wa kutoa zaka. Imani unabarikiwa asubuhi hii ya leo na unatambua kwa nini utoe zaka, lakini unaitoa kwa mfumo upi sasa na kwa wakati upi. Jina langu ni Gigwa Mhule, naendelea kukaribisha ungane nasi kupitia namba 0782504252. Tuma ujumbe wako nami nitausoma. Lakini sasa kwa wakati huu sasa tupate wimbo kutoka Kwake Makuliga, na imani atakuwa ameuandaa vizuri kabisa ili tuweze kuendelea kubarikiwa zaidi. Nitakaporejea sasa, wewe mtazamaji, nitakupa nafasi ambaye wewe umetumia muda wako kutuma ujumbe wako.
Mimi ni wa juu, wa juu, wa viwango vya juu, vya juu, nafikiria juu, juu, kwenye level za juu, za juu. Mimi ni wa juu, wa juu, wa viwango vya juu, vya juu, nafikiria juu, juu, kwenye level za juu, za juu.
Nimeketi kileleni juu sana, nimekaa kileleni juu sana. Nimeacha kufikiri fikiri kwenye viwango vya chini, nimeondoka kufikiri kwenye mawazo ya chini.
Nimepandishwa, nimeketi kwenye viwango vya juu. Nimeandaliwa meza mimi pamoja na wakuu. Na kusihi bodaboda, ondoka kwenye mawazo ya chini. Mwenzangu, acha kufikiri kwenye viwango vya chini. Mama ntilie, anza kufikiri viwango vya juu. Bodaboda, ondoka ufikiri kwenye viwango vya juu. Mwanafunzi, inuka ufikiri kwenye viwango vya juu. Badilisha mtazamo ufikiri kwenye viwango vya juu. Badilisha mtazamo, tazama viwango vya juu. Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Yote yanawezekana kwake yeye anayejiamini. Yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Juu, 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 viwango vya juu. Mimi ni wa juu, wa juu, mimi wa viwango vya juu, vya juu, nafikiria juu,
Juu sana, kwenye
juu, level za juu, za juu. Mimi ni wa juu, wa juu, wa viwango vya juu, vya juu, nafikiria juu,
juu, mimi nafikiria juu sana, kwenye
juu, level za juu,
za
juu.
Acha kujidharau, ondoka kwenye mawazo ya chini. Acha kujidharau, ondoka kwenye mawazo ya chini. Na kusihi jitambue, ondoka kwenye mawazo ya chini. Anza kufikiri, fikiri kwenye viwango vya juu. Na kusihi fikiri, fikiri kwenye level za juu. Na kusihi uende ukae kwenye viwango vya juu. Ufanya kazi, fanya kwenye viwango vya juu. Ufanya biashara, inuka viwango vya juu.
Yote yanawezekana kwako wewe ukijiamini.
Nasema inawezekana kwako wewe ukijiamini.
Juu, juu,
viwango vya juu,
juu,
juu, juu, kwenye level za juu, juu.
Mimi ni wa juu, wa juu, wa viwango vya juu, vya juu, juu,
Mimi nafikiria juu sana, kwenye level
juu,
Inavyokuwa, vile unavyoamini ndivyo inavyokuwa, vile unavyofikiri ndivyo inavyokuwa, vile unavyoamini ndivyo inavyokuwa. Juu, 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 viwango vya juu. Mimi ni wa juu, juu, wa juu, mimi wa viwango vya juu, vya juu, nafikiria juu, juu sana, kwenye level nyingine. Za juu, mimi ni wa juu, juu, wa juu, mimi viwango vya juu, vya juu, wa viwango vingine, nafikiria juu sana, kwenye level za juu.
Na mtazamaji wa Star TV, naendelea kukushukuru, asante kwa wewe unaendelea kutufuatilia katika matangazo haya moja kwa moja. Lakini pia ni wimbo huo kutoka kwake kwa Rose Muhando, anakuambia mimi ni wa juu, viwango vya juu. Lakini acha kujidharau. Kwa nini unajidharau mwanadamu? Fikiria viwango vya juu. Pale unapofikiria viwango vya juu ndipo Mwenyezi Mungu atakapokuketisha. Kile unachokifikiria wewe ndipo pale pale utakapobaki. Huo ni ujumbe wako kwa wewe unayenitazama. Simwambii mtu mwingine, ni wewe unayenifuatilia. Ukifikiria viwango vya chini, tabaki viwango vya chini. Ukifikiria viwango vya juu, Mungu anakupeleka pale unapopafikiria. Lakini sasa kwa wakati huu ni wakati mzuri sana wa kuungana na wewe ambaye umetuma ujumbe wako kupitia namba 0782504252. Kuna mwingine huyu hapa anasema tatizo sio kwetu watoaji bali ni kwa wachungaji, namna wanavyozitumia hapo the way wanavyovitumia. Kikubwa wavitumie katika kujenga makanisa na kuleta maendeleo makanisani. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kutoa fungu la 10 shilingi 10,000, lakini sina toleo moja. Naweza kugawa hii fungu mara mbili, itakubalika? Naitwa Elizabeth kutoka jiji la Dar es Salaam. Lakini kuna mwingine anasema zaka husaidia kazi za kanisa, hutunza watumishi, ulinzi wa maisha na mali za mtoaji, kuepuka laana. Naitwa Selemani Desal kutoka Tabora. Lakini kuna mwingine anasema je, unaweza kuwa hauendi kanisani ila zaka ukatuma mtu akutolee? Naitwa Josefu kutoka Mwanza. Kuna mwingine anasema kwa jina naitwa Amos Lazaro kutoka Mwanza Ilalila. Naomba wimbo wa Rose Muhando. Asante sana, nadhani ndo huo umeshatoka sasa hivi. Kuna mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe mtangazaji, habari za asubuhi. Nilikuwa nafuatilia kipindi chako cha Amka Tumsifu Mungu, mmezungumzia mtu anayetoa zaka pungufu. Je, mfano kama anapata 1,700,000 kwa mwezi, zaka hapo ni 170,000, lakini nikiwa natoa 200,000 hapo pakoje? Naomba wachungaji wanisaidie.
Asante ndugu mtangazaji. Watazamaji wetu wameuliza swali zuri. Kikanuni ya utoaji wa zaka, bado tutasimama kibibilia zaidi. Biblia Inasema ni 10% ya mapato halali ya mtu huyu. Na kama atatoa zaidi ya 10% ya mapato yake, hiyo ni hiari ya moyo wake, lakini inayokubalika kibibilia asipunguze kwenye 10%. Kosa kubwa kuipunguza. Lakini pia mwingine nimemsikia pale anasema kama ana shilingi 10,000 anataka aigawegawe ili atoe na matoleo mengine. Hiyo sio zaka. Hiyo atakuwa ameandaa kutoa tu matoleo ya kawaida, sio zaka. Zaka ni kupeleka 10% ya mapato yako. Asante.
Kuna baadhi ya watumishi ya wachungaji wamekuwa wakilazimisha toeni zaka, toeni zaka. Je, ni halali? Lakini hata sipomlazimisha kwa kutamka, ni halali mchungaji aanze kusema nyinyi kwa nini mmekaa huko wenzenu wanakuja kutoa zaka? Hiyo ipo halali?
Ya, niseme kwamba kutoa zaka ni hiari ya moyo wa mshirika na wala sio kulazimishwa. Nimezungumza pale awali wakati Yakobo anasema maneno mbele za Mungu, alisema kwa hiari ya moyo wake
Mwenyewe.
na kwa sababu alikuwa amekwisha kufundishwa, anajua maana ya kutoa zaka, alitoa kwa hiari. Lakini pia tufundishe ya kwamba tumefika kipindi sasa makanisa yamepoteza dira,
Mwelekeo.
yamepoteza mwelekeo wa mshirika kutoa zaka. Inalazimika mpaka mtu alazimishwe, na pengine ni kazi ya mchungaji kusimama na kufundisha neno, wala sio kulazimisha. Ukimlazimisha mtu kutoa zaka, je, yule asiyekuwa nayo yeye sio mshirika halali?
Tunarudi hapo hapo kwenye elimu. Muda kidogo uliopita Bugali ameelezea kwamba mtu hata sipokuwa na zaka anaruhusiwa kwenda kusafisha madhabahu. Hii elimu imefika katika makanisa mangapi?
Hii elimu inatakiwa ifike kwenye makanisa mengi, lakini ni kwa kutokujua kwa watumishi wengi au kupuuzia. Kwa sababu kama huyu mama aliyesema kwamba alitakiwa kutoa zaka 1,700,000, lakini kwa moyo wa ndani akasukumwa kutoa 2,000,000. Tunapoongelea habari ya zaka au matoleo mengine ndani ya kanisa au utumishi wowote, jambo la kwanza muamini anatakiwa atoe kwa hiari na si kwa kulazimishwa. Maana Biblia inasema mtu na afanye kusikia ndani ya moyo wake. Amani ya Kristo na iamue ndani ya moyo wa mtu, ndipo atakapobarikiwa.
Yes.
Lakini ile ya sijajua sana, lakini kuna baadhi ya watumishi anasimama na kutoa maneno ya laana na mazito. Kwa hiyo watu wanakwenda kutoa zaka si kwa sababu ya maandiko haya, kwa shinikizo au kuhofu mchungaji
Kwa shinikizo.
Yes.
au kufikiri kwamba mbona fulani ametoa, mimi nimekaa kwenye kiti. Anakuwa anaabudu lakini yuko katika hali ya hofu, bado amefungwa. Ina maana pale msalaba bado haujamkomboa. Anaabudu lakini bado ni kama mtumwa. Anaabudu bado ana hofu. Anakwenda kumtolea Mungu bado ana hofu. Na hofu ni roho ya shetani kabisa. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa anakwenda kanisani lakini bado maisha yake ni ya hofu. Maisha yake hayana furaha. Anakwenda kwa kusukumwa, si kwa kusikia ndani ya moyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndivyo alivyozoeshwa na mchungaji wake. Na kuna baadhi ya wachungaji wanazitofautisha zaka na sadaka sana. Yaani zaka wanaipa kipaumbele kuliko sadaka nyingine. Kwa hiyo wanafanya kama wanatisha watu. Kwa hiyo mtu hata kama hakuwa na zaka anaacha kwenda kanisani kwa sababu zile kauli ambazo amezizoea kwa kiongozi wake wa dini. Hiyo haitakiwi kabisa.
Niongezee kwamba ndugu mtangazaji, makashikashi Ya mchungaji ama kiongozi wa kanisa yanaweza kuwafanya washirika wakatembea gizani japo wapo kanisani, maana wanatoa si kwa hiari, lakini wanatoa kwa lazima ya kiongozi wake wa kanisa, yale makashikashi ya kwamba mtalaaniwa, mtalaaniwa usipotoa, toa pesa nyingi. Hayo sio mafundisho halali. Mafundisho ni haya, kwa sababu Yesu Kristo hakuja tu kwa ajili ya pesa hapa duniani. Biblia inasema katika Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 3 ule mstari wa 36, Biblia inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Wa milele
Kwa hiyo Yesu Kristo hakuja kwa ajili ya kulifundisha kanisa mambo tu ya kutoa pesa. Cha kwanza, kipaumbele cha kwanza cha kwetu, mimi nasema kiwe wokovu. Mambo ya pesa yafate nyuma. Maana Mungu anasema baada ya kumwamini Yesu Kristo na mengine mtafanyaje? Mtazidishiwa. Hayo ni mazidisho ya Mungu.
Mtazidishiwa.
Kwa hiyo tunapaswa kuwafundisha watu ya kwamba kutoa zaka ni maelekezo ya kimungu. Mungu anaelekeza watu lazima watoe zaka, na sio kuwatishia ya kwamba wasipotoa zaka wataraniwa.
Asante sana.
Tutawaogopesha.
Naitwa Esther kutoka Ukerewe, Mwanza. Kwa kweli nawapongeza sana Star TV kwa leo, nimeguswa sana na kipindi hiki. Shukrani sana. Lakini kuna mwingine anasema zaka itumiwe na mtoaji mwenyewe anapopenda kumtembelea mchungaji wake, kumsalimia au kutumika katika nyumba ya Bwana. Lakini kuna mwingine anasema naitwa Good Luck, natokea Mwanza, mtaa wa Talazo. Hapo inatakiwa elimu ya kutosha, mtu anapandikizwa hofu ya Mungu na kufundishwa faida ya zaka kwake. Pia ni kuna watumishi wa Mungu wanafundisha neno kidogo sana, muda mwingi wanakusanya madeni au wanaongelea mchango. Hapo hakuna kitu. Tupande mbegu iliyo bora, tuje tupate watumishi wa Mungu wenye hofu ya Mungu. Lakini kuna mwingine anasema tumsifu Yesu Kristo, amina. Sisi watumishi tunachangia sana kuwapotosha wengine. Utasikia kila siku ni zaka, lakini kiuhalisia wakipandikizwa neno lililo bora itawasaidia. Lakini kuna mwingine anasema zaka ni fungu la 10 katika mapato ya mtu au faida ya mradi baada ya kutoa mtaji uliozalisha. Malaki 3 mstari ule wa 7 hadi wa 10. Hata maskini hutoa zaka kutokana na mapato ya kazi. Zaka ni 10% ya faida. Asante sana. Lakini kuna mwingine anasema niwashukuru sana Star TV kwa kipindi kizuri, nimebarikiwa. Lakini napenda kuuliza kuwa fedha kati ya zaka au sadaka, ipi ni fungu la 10? Na kama ni zaka, vipi kuhusu sadaka?
Okay. Kwanza kabla ya kwenda kwenye swali hili nirudi nyuma kidogo. Kuna mpendwa wetu anayetusikiliza amesema zaka unaweza ukapeleka nyumbani kwa mchungaji. Hiyo mimi ninaweza nikasema atakuwa amekosea kidogo. Anaweza akakosea kidogo, japo ameipeleka kwa mchungaji wake. Kanuni ya Biblia inatuonyesha ya kwamba zaka zilipelekwa hekaluni, hekaluni mwa Bwana ili zikabarikiwe, ndipo zianze kutenda kazi.
wa Bwana.
Kumbukumbu la Torati 12, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12 mstari wa 5 na hadi wa 7 inaonyesha wazi ya kwamba walipeleka hekaluni na wala sio nyumbani tu, hekaluni kwanza zichukuliwe na Walawi, na Walawi wazipeleke kwa kuhani ili azibariki.
Na baada ya kuzibariki zinaweza sasa kwenda kufanya kazi. Tusijenge mazoea ya kupeleka nyumbani kwa wachungaji, nyumbani kwake. Tujenge mazoea kwenda hekaluni.
Pengine kwa faida ya anayetufuatilia tupatie hilo neno.
Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 tuanzie mstari wa 6 hapa na wa 7.
Yes.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na zabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi mtafurahi katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu aliyoibarikia Bwana Mungu wako.
Hiyo ndiyo hali halisi ya utoaji wa zaka.
Nyumbani mwa Bwana.
Watu wasijenge mazoea ya kutuletea nyumbani watumishi wa Bwana, watuletee hekaluni mwa Bwana ili tuzibariki tukiwa hekaluni, madhabahuni pa Bwana, na ndipo zitumike. Lakini pia wanaweza kuongeza huko, ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji, utaongeza ule mstari wa 17 hadi wa 19.
Mstari wa 17. Usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako, wala ya divai yako, wala ya mafuta yako, wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe, wala ya kondoo, wala nadhiri zako wekazo zozote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka ya kuinuliwa mkono wako.
Haleluya.
Amen.
Ndugu mtazamaji wa Star TV, elewa kwamba zaka inapelekwa hekaluni mwa Bwana na wala sio nyumbani kwa mchungaji. Maana nyumbani kwa mchungaji sio mahali pa Bwana alipopachagua kukaa. Yeye anasema nileteeni hekaluni. Ukisoma Malaki imetuambia hivyo, lakini pia Kumbukumbu la Torati imetufundisha vizuri.
Asante. Yona Fome anauliza, zaka naweza kutoa kwa mchungaji yoyote asiye wa kanisa langu? Huyu ni kutoka Dodoma.
Yes, mimi ninaruhusu kabisa kwa mujibu wa kibibilia kwamba unaweza ukapeleka kwa mchungaji yeyote, isipokuwa tahadhari. Tahadhari yangu ni kwamba aelewe ya kwamba unapopeleka sadaka yako umejiungamanisha na roho ile ya yule unayempelekea zaka yako. Umejiungamanisha. Kwa hiyo kama ukipeleka kimakosa kwa mtu asiyekuwa sahihi utapoteza.
Turudi, kuna huyu anauliza, mtu ambaye hajaokoka anahudhuria kanisani lakini hajabatizwa labda na vitu vingine, lakini akatoa zaka, je, haipokelewi kwa Mungu? Huyu ni Chazi Mosha kutoka Arusha.
Ndugu mtangazaji, ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 10 utamkuta mtu mmoja aitwaye Kornelio.
Yes.
Na huyu mtu alikuwa bado hajampata Mungu wa kweli wa Israeli. Bado alikuwa anaabudu miungu mingine. Lakini moyo wake ulikuwa ni moyo wa kutoa. Ulikuwa ni moyo wa kusaidia watu. Na utakuja kugundua kwamba mtu unaweza kuwa hujaokoka, lakini bado Mungu anakufuatilia na anakufahamu, anakuelewa kabisa.
Na anakubariki pia.
Ndio maana anasema, anamwambia, mimi nilijaribu kufuatilia ile Matendo ya Mitume. Msikilizaji, utakwenda ukasome kuanzia mstari wa 4. Hatuna muda wa kusoma hilo andiko, lakini Biblia inasema Bwana akamwambia nenda katika mji wa Yafa. Ina maana anamtambua kwa mtu mmoja aitwaye Simoni Petro. Na Simoni Petro yuko katika nyumba ya mwenyeji wa mji huo aitwaye Simoni mtengeneza ngozi, na nyumba yake iko pwani. Kwa hiyo Mungu anafahamu hadi biashara yako, unachokifanya, hadi jina lako la utani Mungu analijua.
Achokiwaza.
Kwa hiyo anaruhusiwa kutoa na anakubaliwa mbele, na sadaka hiyo inapokelewa mbele za Mungu.
Asante sana. Na mtazamaji wa Star TV, unaendelea kutufuatilia katika kipindi hiki cha AMKA Tumsifu Mungu, na imani unaendelea kubarikiwa kabisa, lakini pia wachungaji wanajaribu kuelezea yale ambayo unapaswa kuyafata hasa katika swala zima la kutoa zaka. Jina langu ni Gigwa Mhule, tupate ujumbe kidogo kutoka kwa waimbaji wetu.
Upo uzima tele, ipo amani nyingi, kumjua Yesu ni baraka zisizokoma. Wote waikimbiliao njia hii ya uzima, hawapungukiwi tumaini lao la milele. Mungu alinda huwaficha katika mbawa zake, mara mia hapa na mbinguni milele. Upo uzima tele, ipo amani nyingi, kumjua Yesu ni baraka zisizokoma. Wote waikimbiliao njia hii ya uzima, hawapungukiwi tumaini lao la milele.
Ye Baba, jua la asubuhi kwangu, e Mungu wangu, nikiwa na wewe, nafsi yangu, maana agano lake kwangu. Mimi nikiwa na wewe.
Shukran sana mtazamaji wa Star TV. Kipindi ni AMKA TumsifuMungu, lakini kumbuke tu kufanikisha matangazo haya ninaye Shuku Lavati, ninaye George, lakini ninaye Emmanuel Makuliga, ndio wanaonifanya kufanikisha matangazo haya ya moja kwa moja. Kwa hiyo sina budi kuwashukuru hata wao. Niendelee sasa kufuatilia wale ambao mmetuma maoni yenu kupitia namba iliyopo hapo. Kuna mwingine anasema, je, zaka yangu nikiwasaidia wahitaji inafaa au lazima nitoe kanisani? Hilo ni swali ambalo mtakuja kunisaidia hapo. Lakini mimi, anasema anaitwa Emmanuel Boniface, watakubali nitoe 10,000 wakati ndani sina chochote? Naitwa Salum Kabuhu kutoka Tabora Uyui. Asante sana kwa kipindi kizuri kutoka hapo Star TV. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Vincent Chikupe, nipo Kahama. Kuna utofauti kati ya zaka na fungu la kumi? Nadhani hilo tumelielezea hapo mwanzo. Tutaanza na swali lile la kwanza kabisa.
Lipi?
Hili anauliza kwamba je, nina pesa yangu nikiwasaidia wahitaji nisipeleke zaka kanisani nitakuwa nimekosea?
Ndugu, labda nianze kwa kujibu kwamba zipo sadaka nyingi na zina kazi tofauti. Kuwasaidia wahitaji nayo ni sehemu ya sadaka na ni sadaka ya kwanza kabisa, maana Biblia inasema dini ya kweli ni kuwatazama yatima na wajane katika shida zao. Kwa hiyo unapobeba mafungu ya fedha kupeleka kanisani, wakati pale mtaani kuna watu wahitaji, wanahitaji msaada wako, unaona kama ile sadaka yako haifiki mbele za Mungu, ni kinyume kabisa na mpango wa Mungu. Kuna sadaka ya kusaidia wahitaji na kuna sadaka ya zaka, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huwezi kuchukua zaka ukaenda ukasaidia wahitaji. Zaka itabaki kuwa zaka. Unapochukua fedha yako na kupelekea wahitaji, hiyo ni sadaka, inaitwa sadaka ya hiari.
Asante.
Amen.
Bugali, ni sahihi mimi nina shilingi 100,000 ya mapato yangu naelekea kanisani kutoa zaka.
Naam.
Nakutana na mama hapa ana shida, amepata tatizo na anahitaji uharaka zaidi. Ni sahihi mimi nimpite na wahi kanisani kwenda kutoa zaka? Na naitwa ni mtu wa Mungu.
Ana uhitaji. Uhitaji kama upi?
Tutolee mfano labda, japo atuombeni, amepata ajali, mguu upo pembeni, yeye yuko pembeni. Ni sahihi mimi nipite na wahi kwenda kanisani kutoa zaka?
Ya, nizungumze hilo kwa kina kidogo kwamba Lile ni tatizo limetokea, ni shida.
Limetokea.
Na kwa sababu Wakristo ni kioo cha jamii na watu wasiomwamini Yesu Kristo wanapaswa kujifunza kwetu sisi tuliookoka. Inanilazimu nimhudumie mtu huyu tena kwa usahihi kabisa. Huduma utakayoifanya pale umetimiza nadhiri za Mungu njema. Usikimbie ukamwacha yule, unawahi kwenda kanisani, ile ni ibada. Kumhudumia mtu muhitaji ni sehemu ya ibada. Afadhali uchelewe sasa kwenda kule kanisani, maana kule kuna uzima na hapa kuna shida. Umhudumie huyu muhitaji.
Hii 100,000 niliyokuwa naipeleka kutoa zaka nimeitoa hapa. Nikienda kanisani, kwa hiyo nafasi yangu itakuwa imefungwa au?
Mungu hajakuhesabia hukumu, maana tumesoma ya kwamba Mungu anajua haja ya mioyo yetu. Kabla haujatenda, Mungu anajua. Kwa hiyo atakuwa ameona jinsi gani ulivyokuwa umekusudia na jinsi gani umetoa huduma.
Labda nichangie hapo, niongeze kidogo ndugu mtangazaji. Kwa habari ya kumkuta mtu ambaye ni mhitaji, Biblia ilishasema siku nyingi. Ndio maana Yesu anasema mtu mmoja alitoka Jeriko akielekea Jerusalem, na kwa bahati mbaya njiani akakutana na wanyang'anyi, wakamtia jeraha, wakamchania nguo zake, wakamwacha karibu ya kufa. Biblia anasema kwa nasibu akawa kando ya njia, lakini katika njia ile wakapita viongozi wa dini, kwa kuwa walikuwa wanawahi labda kutoa zaka au kuwahi ibadani, wakapita kando, hawakumhudumia. Yesu anasema hivi, akaja Msamaria, mtu ambaye katika Israeli alionekana hana sifa, hana haki yoyote. Badala yeye kupita kwenda hekaluni, alimhurumia kwanza huyu, akamsafisha vidonda vyake kwa fedha yake, akamchukua na kumpeleka nyumba ya wageni, akasema mtunzeni huyu mpaka nitakaporudi. Yesu anauliza, ni yupi jirani yake aliyemtendea mema? Je, ni yule Mlawi aliyekuwa akienda kanisani, labda pengine ana zaka, au ni huyu Msamaria ambaye sadaka yake ilikuwa ni moyo wa huruma kama moyo wa Yesu Kristo, ambaye hamtaki kumwona mtu yoyote apotee? Ndio maana sadaka ya kweli ilitolewa pale Kalvari, ambayo ni damu yake yeye mwenyewe, damu ya samani, damu isiyokuwa na hatia, damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo aliyeonekana ana haki ni huyu Msamaria aliyemhurumia huyu njiani, amepata jeraha, labda pengine ni jeraha la kimaisha. Kuna majeraha mengi, kuna jeraha la ndoa, kuna jeraha la maisha. Mtu ni choka mbaya. Unajua kuna maskini wadogo na maskini wakubwa. Kuna maskini ambaye hata maskini wenzake wanamuonea huruma. Ndio naongea mtu wa namna hiyo anahitaji kusaidiwa. Hata kama ulikuwa umebeba pakacha la zaka unapeleka, msaidie kwanza huyu. Ndio upendo wa kweli. Na hawa mataifa wanaokuzunguka watakapoona ule upendo wa kweli, watamtukuza Mungu wako na kuifuata imani yako. Sasa huu mfumo wa zaka isionekane kama ni kifungo fulani ambacho kinawafanya watu wakakosa amani zao. Wamtumikie Mungu kwa uhuru, ni sehemu ya uwazi kabisa. Kama una zaka, unaweza kwenda kanisani tu.
Mfano kanisa linatoa zaka kwa wingi. Mtumishi wa Mungu amefanya maendeleo ya kanisa, amefanya maendeleo ya kwa waumini wake. Je, anaruhusiwa kukata kiasi ili afanye maendeleo ya kwake, mfano kujenga nyumba, kununua gari, kutunza familia yake? Anaruhusiwa?
Ya mpendwa mtazamaji wa Star TV, hilo ni fundisho na ninatakiwa nilifundishe kwa uwazi. Nimesema pale awali ya kwamba hawa Walawi walipokea zaka na kisha na wao wakatoa zaka ya zaka kwa kuhani. Unaona?
Ina maana inapotolewa zaka ya zaka kwa kuhani, kuhani aliitumia. Sasa leo tuna maskofu, leo tuna wachungaji. Ikiwa askofu wangu anaweza akapata zaka kutoka kwa wachungaji wake, ana halali ya kuitumia, maana ni sehemu ya posho ya kwake ambayo tayari imebarikiwa kabisa kutumia. Tutofautishe sasa pale mali ya kanisa na posho ya mchungaji. Wanaweza watazamaji wetu wakachanganya mali za kanisa na posho ya mchungaji. Mchungaji anapopewa posho yake kihalali, kwamba hii ni posho yake, ana uhuru wa kwenda kuiweka popote anapotaka mwenyewe, maana amepewa kihalali posho ya kwake. Lakini kuna mali za kanisa ambazo ni pesa za kanisa, zimelengwa kufanya maendeleo ya kanisa. Hizo akizigusa na akazipeleka kinyume, atakuwa amekwenda kinyume.
Labda niongezee hapo, ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wa Star TV, tunakushukuru sana kwa kuzingatia kipindi hiki. Nina imani kwamba kipindi hiki kitakufungua na kukufungua sana. Zaka ni kitu ambacho kipo kisheria mbele za Mungu wetu. Ndio maana maaskofu wanatoa zaka, wachungaji wanatoa zaka, mashemasi wanatoa zaka, wazee wa kanisa wanatoa zaka, washirika wanatoa zaka, mtu mmoja mmoja anatoa zaka. Kwa hiyo mchungaji anapokuwa amepata zaka kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapa, naye ana zaka yake, anatoa sehemu ya 10 ya yale mapato aliyoyapata. Anatoa kwa viongozi wake wa jimbo, na viongozi wa jimbo wanatoa katika viongozi wa kanda, viongozi wa kanda nao wanatoa katika viongozi wao wa taifa, viongozi wa taifa nao wanatoa zaka inawarudia watu. Ndio maana kuna huduma za kihospitali, kuna huduma za watoto yatima, zaka inatolewa kwa namna hiyo. Sasa mchungaji huyu akiwa alipata zaka yake labda milioni 10, naye akatoa sehemu ya 10 ya mapato yake ambayo ni halali kibibilia, anatakiwa kutoa milioni 1, anabaki na milioni 9.
Ni halali kibibilia,
Kununua gari ni haki yake kabisa, maana sio tatizo, ni mapato kama mapato mengine.
sio shida, sio shida. Yes.
Na sio mchungaji tu ananunua gari, watu wote wanapenda kununua gari na kuwa na maisha ya juu.
Asante. Naitwa Msangi pande za Arusha. Jamani, nimependa sana kipindi hiki, nawapongeza Star TV. Naitwa Happy, nipo Buzuruga. Je, sisi ambao hatuna kipato cha fedha tufanye nini ili tufanane na wenye kipato? Maana kumekuwa na tabia ya kusimamia bench hadi muda wa sadaka. Je, ni halali?
Mimi niseme
Ndio.
hilo kwamba kusimamia benchi hadi benchi sio kosa, sio kosa kabisa, isipokuwa mshirika atambue ana mahusiano gani yeye na Mungu wake. Shida ni hiyo kwamba watu wanakwenda kanisani kwa hofu ya kiongozi wake wa kanisa. Usiende kanisani kwa hofu ya kumwogopa mchungaji aidha kiongozi wako wa kanisa badala ya kumwogopa Mungu.
Asante. Naitwa Kusekwa kutoka Tabora. Nauliza, kwa nini wachungaji hawafundishi mafundisho kuhusu zaka kama ni ya muhimu kiasi hicho? Tuanze hapo. Kwa hiyo ni kwamba watu bado hawapewi umuhimu, hawapewi mafundisho kiundani, mpaka wanauliza ni kwa nini sasa hawa viongozi hawatoi mafundisho.
Viongozi wengi kwa sababu ya sizani sana, lakini kwa sababu ya kumjua Mungu zaidi wanashindwa kuweka haya mambo wazi, kwa sababu ulimwengu tulionao ni ulimwengu wa maswali mengi. Wachungaji wengi wanafikiri akifundisha bali ya sadaka au zaka au zabihu itaonekana kila siku anaongelea mambo ya fedha, mambo ya fedha.
Kwa hiyo wachungaji wengi wanakuwa na hiyo hofu wanapokwenda makanisani. Swala la kufundisha sadaka au zaka hawalisemi madhabahuni, kwa sababu kipindi cha kufundisha sadaka na zaka ndio kipindi ambacho watu wengi wanakwenda chooni kwenda kujisaidia, wengine wanatoroka kanisani, wengine wanalala usingizi, kwa sababu ni kipindi ambacho watu wanafikiri kwamba sio kipindi cha muhimu sana.
Kinahusu.
Muhimu sana kwao.
Labda kwa sababu leo tuko katika studio zetu za Star TV, watu wengi watafunguliwa. Ndio maana nimeona makanisa mengi, mchungaji badala ya kufundisha somo la zaka anamuita mchungaji mwingine, labda kama ni mchungaji wa Mwanza anamuita mchungaji wa Tabora, ndio anakuja kuzungumza habari ya matoleo hapa. Ye matoleo hawezi akazungumza. Kumbe matoleo ni sehemu ya ibada.
Asante.
Ndio.
Niongezee kidogo hapo kwamba kama kuna kiongozi yeyote wa kanisa ameshindwa kufundisha juu ya zaka washirika wake, amewachimbia kaburi yeye mwenyewe, kwa sababu zaka ni agizo la Mungu na ni lazima lifundishwe kwa undani ili washirika wako waelewe kwamba kutoa zaka ni lazima na ni muhimu.
Yeye mwenyewe.
Okay. Je, nikipata kipato mwanzo wa mwezi nikapeleka kanisani, lakini mwisho wa mwezi tena nikapata, lakini wiki la mwisho nikapata mara mbili, je, naruhusiwa kupeleka tena?
Na ndio maana tukasema mtoaji wa zaka anabarikiwa na Mungu.
Amen.
Anabarikiwa. Kadiri unavyotoa zaka ndivyo Bwana anavyoleta mazidisho kwako, na kile ambacho kilikuwa kimefichika kinafichuliwa na Mungu, sasa kinawekwa wazi. Unapata na matoleo mengine ambayo ulikuwa hupati. Ndugu mtazamaji, nisikilize vizuri, wewe ambaye umeweka moyo wako mgumu kutoa zaka, mapato yako umewajinyima wewe mwenyewe, lakini kama ukiachilia neema za Mungu nazo zinaachiliwa, utapata mapato mengi. Toa wewe, hata kama ukitoa kila wiki, mapato yako yanakuruhusu toa kila wiki. Mungu aendelee kuweka mazidisho kwako.
Asante. Bwana Yesu atukuzwe watumishi.
Amen. Amen.
Naitwa Filipo Paulo kutoka Arusha. Nimefuatilia kipindi cha zaka, nilitaka zaidi kufuatilia kitabu cha Malaki. Nashukuru sana kwa kunipa huo uelewa. Lakini kuna mwingine anasema anaitwa Lameck, tumsifu Yesu Kristo. Naomba wimbo wa Good Luck na imani utapatiwa. Lakini kuna mwingine anasema nawapongeza sana hawa watumishi wa Mungu, wamefafanua vizuri zaidi, lakini pia kuna mengi ambayo tumejifunza kuhusiana na zaka. Lakini kuna mwingine anasema nashukuru sana kwa kipindi hicho Star TV, hongera sana mtangazaji, lakini hongera hasa kwa watumishi wa Mungu pia, kwani wameeleza mengi juu ya kutekeleza masuala ya kutoa zaka. Lakini kuna mwingine anasema anaitwa Mwalimu Franki Brashi wa Kahama. Kwa maagizo ya Biblia kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari ule wa 10 inatuonyesha kuwa ukitoa zaka utabarikiwa, kama utatoa kinyume chake, usipotoa utalaaniwa. Asante sana. Nadhani muda wetu unaelekea kututupa mkono. Kwa kuhitimisha, tutaanza na hivi, kuna faida ipi? Hitimisha sasa kwa watumishi ambao wanatufuatilia kwa sasa hivi kwamba umuhimu wa kutoa zaka. Akitoa zaka atapata kipi, lakini asipotoa atapata kipi? Lakini kiongozi hapa tutahitimisha kwa maombi hata kwa sekunde kadhaa Jumapili ya leo na imani, ili kabarikiwe zaidi na hili somo ambalo mmelitoa siku hii ya leo likawe na neema zaidi, lisindikizwe na maombi.
Kuna umuhimu mkubwa wa mtu uliyeokoka au muamini kumtolea Mungu zaka sehemu ya 10 ya mapato yako ili kazi zako ziweze kubarikiwa. Biblia inasema ili uzao wako pia uweze kubarikiwa. Kuna watu leo hii ni matasa, hawazai kwa sababu ya kipengele hiki cha kutokumtolea Mungu. Kuna watu leo hii biashara zao hazizai. Mtu yuko na hatua ile ile. Mwaka jana ulikuwa na kiwango kile kile. Vuka viwango vyako sasa, uingie viwango vingine kwa kumjaribu Mungu. Maana zaka, Biblia inasema ni jaribuni, ni kumtesti Mungu ili uone kama hata kubariki.
Asante, tuhitimishie kwa maombi halafu nitafunga kipindi
Okay.
kwa sekunde kadhaa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai, Baba yetu wa mbingu na nchi, wewe unayetuwezesha watoto wako kupata mapato ya aina zote, wewe ndio unayetupa neema hizo.
Haleluya.
Wajalie watazamaji wa Star TV waliotusikiliza na wale ambao hawakupata muda wa kutusikiliza kwa leo, lakini wape neema ya kupata mapato mazuri na uwakumbushe ya kwamba wanapashwa kuleta zaka zao, maana Biblia inasema palipo na mali yako ndipo na roho yako itakapokuwepo. Asante Mtakatifu kwa sababu ya kipindi hiki kitakatifu, umetubariki. Endelea kuwatunza, endelea kutunza watazamaji wetu wote, nasi pia ututunze kama neno lako lisemavyo ya kwamba utatulinda tutokapo, utatulinda tuingiapo. Ukatubariki kwa hayo yote, kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba, amen.
Amina.
Amen, amen.
Na mtazamaji wa Star TV, na imani umebarikiwa kwa siku hii ya Jumapili. Kumbuka tu tuliokuwa tunaangazia ni umuhimu wa kutoa zaka. Jina langu ni Gigwe Mhule, ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Lakini kufanikisha haya matangazo nilikuwa na Shuku Lavate, lakini nilikuwa na Emmanuel Makuliga pamoja na George. Ukumbuke tu niliokuwa nao pia hapa kufanikisha kipindi hiki nilikuwa na mwinjilisti Joseph Kipalasha kutoka Lumala Mpya International Church. Lakini nilikuwa na Dr. Mwinjilisti Lucas Bugali kutoka AIC Kilimahewa jijini Mwanza. Niwashukuru sana.
Asante.
Asante.
Shukrani sana. Kwa nukta hiyo basi mtazamaji, nami nakuaga kwa kusema kwa heri.
Barikiwe.